Twende inbox. Kutoka 2015 nimekaa nikikulia bishop bibi, na sitaki kumtaja jina kwa sababu ni mtu anajulikana sana. Hata kuna venye nashuku mtoto wake watatu ni wangu ama last born. Eh, si, hakuna kitu naona big deal, hutu tunaomba tunalia. So imekuwa hivi, imefika place naanza kufeel guilty kwa sababu huyu bishop tunajuana na saa zingine ashawahi kuja kwetu kuombea a family member, nikafeel nikiwa guilty sana kuimagine ile tabia nafanyianga bibi yake. Nataka unisaidie na advice kwa sababu nataka kuachana na huyu bibi yake. Ni watu wako na pesa sana sana, but anakujanga kwangu kwa sababu bwana anashindanga akitravel nje. Kama kuna time walikuwa wameenda Italy, alikuwa analala kwangu throughout na ninakaa single room. So imefika place nimeshindwa kuperform kwangu. Nataka unisaidie na ushauri venye nitafanya niachane na huyu mama. Hata hakuna kitu nastuka. Hutu tumutu tunaomba tunalia na tuogopanga. First of all, advice kutoka kwangu juu mimi si motivational speaker. Obvious ushaharibu dhambi. Advice yenye naweza kwambia kama unataka kuquit. Obvious, usitoke hivyo, hiyo ni usharati duni. Itisha pesa uweke kambiashara. Yes, utasikia kamati ya roho chafu na encourage immorality. Washafanya immorality na haiwezi change. Hakuna dhambi ndogo na kubwa. So ile kitu mzuri, usitoke hapo bila kakitu. Ama nyinyi mtamwambia aje? Hebu muandike hapo kwa comment. Wachani niwaambie kila mtu anagongewa. As in si ati na normalize cheating, but najua tu watu wako na tabia mbaya, so advice, hakuna haja ya kuwaste dhambi. Kama ako na pesa na umempea service, bora asikupee pesa uweke biashara. Hebu mpee kijana wa wenyewe advice, kwa sababu ni kama ana feel guilt akiomba pesa, ati aliniambia nikiomba pesa ataona ni kama na blackmail. Hebu mumpee advice hapo kwa comment.